Brethren, as we gather in this sacred light, let us reflect on the profound lessons of our craft. In unity, we find strength.
Karibuni Freemason, nawapenda nyinyi vijana.
Karibuni Book Story. Huyu ni mkasa wa Freemason.
Wanasema utajiri una siri nyingi, lakini siri ya bibi huyu ina harufu ya damu na usaliti. Huyu ni mwanamke aliyepoteza utu wake ili kupata ulimwengu. Kwa macho ya nje, anaonekana kama bibi mwenye busara na nywele zake nyeupe zinazong'aa kwa utulivu. Lakini ndani yake kuna mkuu wa chama cha siri, mwanamke aliyetoa kafara familia yake yote ili abaki peke yake kileleni mwa piramidi ya utajiri. Sasa amebakiwa na hatua moja tu ili apandishwe cheo kikubwa zaidi na mashetani wake. Na hatua hiyo inaitwa Alex. Alex alidhani amepata bahati ya maisha. Alidhani amependwa na mwanamke mwenye nguvu. Hakujua kuwa kila busu alilopewa na kila usiku alioingia kwenye chumba cha bibi huyu alikuwa anasaini mkataba wake wa kifo. Lakini kuna kitu kimoja ambacho mashetani hawakumwambia bibi huyu. Je, ni nini kilitokea chumbani ambacho kilivuruga mpango wa kafara? Je, tamaa ya Alex itamwokoa au ndio itamfanya achinjwe vibaya zaidi? Leo hapa Book Story tunakuletea mkasa wa kweli. Kaa karibu, tega sikio, maana kile unachokwenda kukisikia kinaweza kubadilisha mtazamo wako juu ya utajiri milele. Katika jiji lenye kung'aa na vivuli virefu vya majengo marefu, palikuwa na bibi mmoja, Mama Eliza, aliyekuwa akitajirika kupita kiasi. Nywele zake nyeupe zilimeremeta kama fedha na macho yake yalibeba siri nyingi zisizoeleweka. Alikuwa mwanachama maarufu wa Freemason na utajiri wake ulizungukwa na uvumi wa ajabu. Watu walisema alikuwa na uhusiano na nguvu za giza na kwamba utajiri wake ulikuwa matokeo ya ahadi zisizo za kawaida. Licha ya uvumi huo, Mama Eliza aliishi maisha ya anasa, akijivinjari katika majumba yake ya kifahari, magari ya kifahari na vito vya thamani. Siku moja, kijana mmoja mtanashati na mwenye ndoto kubwa, jina lake Alex, alionekana katika maisha yake. Alex alikuwa mchanga na ingawa hakuwa na kitu, alikuwa na mvuto wa ajabu uliomfanya Mama Eliza avutiwe naye. Alex, akiwa amechoshwa na maisha ya umaskini, alitamani sana utajiri na anasa. Alipoona fursa ya kuwa karibu na Mama Eliza, aliamua kuichangamkia bila kujua hatari iliyokuwa mbele yake. Mama Eliza akiona nafasi ya kutimiza matakwa yake ya kisiri, alimkaribisha Alex katika ulimwengu wake. Alimpa Alex pesa nyingi, magari ya kifahari na hata nyumba ya kisasa. Kila kitu alichokitamani Alex kilikuwa chake. Lakini kulikuwa na sharti moja ambalo Alex hakulijua mwanzoni. Ilibidi alale kitanda kimoja na Mama Eliza. Kwa Alex hili lilikuwa sharti dogo ikilinganishwa na utajiri alioupata. Hakujua kuwa Mama Eliza kama shifu mkuu wa Freemason alikuwa akitekeleza masharti ya mapepo amedai ambayo yalihitaji dhabihu maalum. Kadiri siku zilivyokwenda, uhusiano wao uliimarika na Alex alizama zaidi katika anasa. Lakini ndani ya roho ya Mama Eliza kulikuwa na vita vikali. Mapepo ya medai yalianza kudai kafara kubwa zaidi ili kumwinua kwenye cheo cha juu zaidi ndani ya chama. Walihitaji kafara ya damu na kijana Alex mpenzi wake alionekana kuwa chaguo sahihi. Mama Eliza alikuwa ameshajitoa sadaka watoto wake na wajukuu wake kwa mapepo hayo na sasa alibaki peke yake na Alex. Alifikiria kwa muda mrefu akitafakari juu ya maisha yake na ahadi zake kwa mapepo. Hatimaye alifanya uamuzi wa kutisha. Ndiyo, nitamtoa kafara. Usiku mmoja wa giza na baridi, wakati mwezi ulikuwa umefichwa nyuma ya mawingu meusi, Mama Eliza alimuita Alex kwenye jumba lake la kifahari. Alex, akiwa hajui lolote, alifika akiwa amevaa suti yake ya gharama kubwa, akifikiri kuwa walikuwa wakielekea kwenye sherehe nyingine ya kifahari. Walipofika, Mama Eliza alimpeleka Alex kwenye chumba cha siri kilichokuwa kimepambwa kwa alama za Freemason na mishumaa iliyowaka polepole. Alex alihisi baridi isiyo ya kawaida ikimuingia mifupani, lakini akajikaza. Mama Eliza akiwa amevaa vazi lake maalum la Freemason, alianza kutoa sala za ajabu katika lugha isiyoeleweka. Alex alijaribu kuelewa kinachoendelea, lakini hakuweza. Ghafla, Mama Eliza alibadilika. Macho yake yaliwaka kwa moto na sauti yake ilikuwa nzito na ya kutisha. Alex alitambua kuwa alikuwa ameingia kwenye mtego wa hatari. Alijaribu kukimbia, lakini milango ilifungwa kwa nguvu za ajabu. Mama Eliza, sasa akiwa amevurugwa na nguvu za giza, alimkamata Alex. Alex alijaribu kupambana, lakini nguvu zake zote zilionekana kupotea. Mama Eliza alichukua kisu kikubwa kilichong'ara na kwa sauti ya kishindo alitamka maneno ya mwisho ya kafara. Alex alipiga kelele, lakini hakukuwa na mtu wa kumsikia. Alijaribu kutoroka, lakini alikamatwa tena.
Mama Eliza alichomoa kisu chake kilichokuwa kikisuguliwa vizuri na alama za Freemason, na kabla Alex hajamaliza hata kulalamika, alishuka naye kifuani. Alex alihisi maumivu makali na kisha kila kitu kikawa giza. Roho yake ilitolewa kafara kwa mapepo ya medai, ikitimiza matakwa ya Mama Eliza ya kupanda cheo ndani ya Freemason. Tangu siku hiyo, Mama Eliza alipanda cheo na kuwa shifu mkuu wa Freemason. Utajiri wake uliongezeka maradufu na nguvu zake zikawa kubwa zaidi. Lakini ndani yake kulikuwa na utupu usio na mwisho. Hata hivyo, hakuna mtu aliyewahi kujua ukweli kuhusu Alex. Watu walisema aliondoka ghafla, akifuatilia ndoto zake mahali pengine. Lakini wale wanaojua siri za Freemason walijua kuwa Alex alikuwa kafara ya utajiri na nguvu. Simulizi hii ni ukumbusho wa hatari za kutafuta utajiri kwa njia zisizo halali. Sio kila bibi mzee anayetoa pesa ana nia nzuri. Wengi ni mashetani wenye roho za kinyama wanaotumia utajiri wao kuwavutia watu wasiojua. Roho zao zinabadilika kuwa viumbe vya kutisha wakati wa kafara. Katika ulimwengu huu wa siri, tunawahadithia kwa hofu, tukijua kuwa maisha ni mafupi na Mungu pekee ndiye anayeweza kutulinda. Shukuru Mungu kwa ulinzi ulionao katika umaskini wako, kwa maana kuna wengine waliopewa utajiri wa masharti ya kuzimu. Freemason ni kikundi cha matajiri wa dunia na kuzimu wanaotumia utajiri wao kutupotosha imani yetu na kuchukua nyota zetu. Sio watu kabisa, mchana ni binadamu, usiku ni viumbe vya kutisha. Kujifunza ni bure, na kwa dakika zako 5 na Book Story unapata ufafanuzi wa maisha.